My dear sons and daughter in Christ,
Watoto wangu wapendwa katika Kristo,
remember we are here for Christ.
kumbuka tupo hapa kwa ajili ya Kristo.
This is very important.
Hili la muhimu sana.
Someone who died for us.
Kuna mtu aliyekufa kwa ajili yetu
And I'm going, he said, I'm going somewhere.
na amesema naelekea mahali.
After conquer the world, after conquering the world,
Baada ya kushinda ulimwengu,
he said, I'm going somewhere
akasema naelekea mahali fulani juu mbinguni,
in heaven. I'm going to prepare the place
naendeni kuandalia makao kwa ajili yenu,
for you. Praise God, hallelujah. And I will come back again
na nitarudi tena kuwachukua,
to take you. Praise God, hallelujah. To put you the place I am.
kuwaleta huku niliko mimi.
Praise God, hallelujah. Remember, there is a battle
Kumbuka kuna vita
every day.
kila siku.
Why battle every day?
Kwa nini kuna vita kila siku?
And why always all this battle
Na ni kwa nini siku zote hizi vita
fighting for Christianity people?
vinapingana na Wakristo?
Why?
Kwa nini?
Why they are fighting for us?
Ni kwa nini wanapingana na sisi?
Why you see battle?
Ni kwa nini unaona vita?
After accepting Jesus
Baada ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako,
to be your Lord and Savior, you start seeing battle.
unaanza kuona vita.
Why this battle comes to us?
Ni kwa nini hii vita inakuja kwetu?
Why all bad things they send to us?
Kwa nini vitu vyote vilivyo vibaya wanatutumia sisi?
Because you accept Jesus.
Kwa sababu tumemkubali Yesu.
Why all disease they send to us?
Kwa nini kila magonjwa wanatutumia sisi?
Why all the spirit of give up they send to us?
Kwa nini kila roho za kukata tamaa wanatutumia sisi?
Praise God, hallelujah. Any kind of battle
Kila aina ya vita,
or all kind of foolish thing they send to us.
kila aina ya vitu vya kijinga wanatutumia sisi.
Why this world is not happy for us?
Kwa nini huu ulimwengu hautufurahii sisi?
Praise God, hallelujah. Every day, every day.
Kila siku, kila siku tunapofunga kuna vita,
When we fast battle. Praise God, hallelujah. And sometimes we spend more time to pray the prayer of battle.
na muda mwingi tunatumia kuomba kwa ajili ya maombi ya vita.
Praise God, hallelujah. Pray, fighting, praying, fighting every day.
Tunaomba kupigana, tunaomba kupigana kila siku.
Praise God, hallelujah. Sometimes,
Kuna wakati
if you don't have revelation,
kama huna ufunuo
you can find you're fighting every day.
utajikuta ukipigana kila siku, kila siku, kwa sababu kwa hakika wanapigana na sisi,
Every day. Because indeed, they are fighting for us because we have two life.
kwa sababu tuna maisha mawili, maisha hapa duniani na juu mbinguni.
The life in this world and heaven. They are not fighting for us because of money.
Hawapigani na sisi kwa sababu ya pesa.
How many people, they don't believe in Jesus, they are not going in their side, but they don't fight them.
Ni watu wangapi hawajamkubali Yesu na wapo upande wao, lakini hawapigani nao?
And they're not in their side.
Ni hawapo, na wapo upande wao.
So why they're not fighting them?
Kwa nini hawapigani na wao?
You find someone,
Unamkuta mtu
he's a rich man.
ni tajiri,
He don't believe in Jesus.
hamwamini Yesu, hajaokoka
He's not born again. And he's not going to witchcraft.
na haendi kwa waganga, yupo pale tu, lakini hapitii vita aina yoyote.
He's just there. But he's not facing battle. Why is not facing battle?
Ni kwa nini hapitii vita?
The Bible is telling us easy.
Biblia inatuambia kitu kirahisi sana.
If you don't believe in Jesus, there is no way you can see heaven.
Kama humwamini Yesu Kristo, hakuna namna yote unaweza kuiona mbingu.
So why they're fighting for you?
Kwa hiyo ni kwa nini wanapigana na wewe?
Why they're fighting for your ministry?
Kwa nini wanapigana na huduma yako?
Why they're fighting for your calling?
Kwa nini wanapigana na ule wito uliopo ndani yako?
My question is, and why you're fighting for them?
Swali langu ni, na ni kwa nini unapigana nao?
Why you're fighting for them?
Kwa nini unapigana nao?
Or you're fighting and fighting?
Kwa nini bado upo kwenye vita pamoja nao?
My dear sons and daughters,
Watoto wangu wapendwa,
don't use your faith
usitumie imani yako
and your strongness
na uimara wako
to fight.
kupigana.
Don't use it.
Usitumie,
Praise God. You will waste your time.
utapoteza muda wako.
Praise God. My main key is
Ujumbe wangu mkuu ni
we are fighting for what?
tunapigana kwa nini?
Why we fast and pray, fighting.
Kwani tunafunga na kuomba ili kupigana?
Why we are fighting with our enemy?
Kwani tunapigana na maadui zetu?
Why we are fighting for?
Kwa nini tunapigana nao?
Why we are fighting with the witchcraft?
Kwa nini tunapigana na uganga?
With the witchcraft. Why we are fighting with the witches?
Kwa nini tunapigana na wachawi?
We fast and praying, fighting with the witch.
Tunafunga na kuomba kupigana na wachawi.
Why are we fighting for?
Kwa nini tunapigana nao?
Why are we fighting for?
Kwa nini tunapigana nao?
Why we are fighting for demon?
Kwa nini tunapigana na mapepo?
Why we are fighting for?
Kwa nini tunapigana nao?
Why?
Kwa nini?
We are Christian.
Sisi ni Wakristo.
Why we are using our faith
Kwa nini tunaitumia imani yetu
to believe more in fighting?
kuamini zaidi katika vita?
We are fighting for what?
Kwa nini tunapigana?
And why we are fighting?
Na kwa nini tunapigana nao?
Yes, we know they are fighting for us.
Ndio tunajua wanapigana na sisi.
They send arrow.
Wanatuma mishale.
They send everything they send to us
Wanatuma kila kitu wanachoweza kukituma kutusimamisha,
to stop us, to block us, to destroy us.
kutuzuia, kututeketeza.
So why are we fighting for?
Lakini kwa nini tunapigana nao?
Why are we fighting for them?
Kwa nini tunapigana nao?
Why we are praying and fasting
Kwa nini tunaomba na kufunga
to fight for Satan?
kupigana na shetani?
Why we are fasting and praying
Kwa nini tunafunga na kuomba
to fight for the kingdom of darkness?
kupigana na ulimwengu wa giza?
Why we are fighting for?
Kwa nini tunapigana nao?
Praise God. Lacking revelation is lacking everything.
Kupungukiwa na ufunuo ni kupungukiwa na kila kitu.